Inabidi watu wafurahi, watu waenjoy na watu waamini kwamba muziki mapinduzi na Tanzania ndio mapinduzi yenyewe tuko nayo sasa hivi. Right.
Sawa, Chidi Benz, S2kizzy ni kizazi kipya, mdogo wako ambaye amefanya mapinduzi mengi sana kwenye muziki wa sasa hivi.
Wana Yes.
Unamzungumziaje yeye na hichi ambacho amekuwa kikifanya kwenye kila siku katika muziki?
Yeah, he's the best producer, by the way. Best, the best of the best. Yani now tuko nyumbani tuna maproducers, to Keys, tuna Aba, tuna nani, yani like wanafanya vitu vya kweli kabisa. Kwa hiyo saa zingine hata mimi nilikuwa naambia ndugu zangu tunaingia, ukisema mimi siendagi show sometimes, kama mimi siimbi, lakini umeona mimi show naenda, ujue hiyo show jamaa, ndugu yangu, yeah, revolution, yani noma noma kali.
Utofauti upo unauona kwenye muziki wenu na huu wa sasa hasa kwa
Mziki si ni huo mziki, kwa hamna utofauti, lakini swala kwamba miaka inavyosogea na vizazi vinasogea ya kwa hiyo vizazi vinavyosogea haiwezi kuwa bado hivi vizazi vinasogea na Juma Nature, si ndio? Ama na Professor J, si ndio? Ama uende na Jmo na Chidi Benz, si ndio? Now vinasogea na wale ambao wamezaliwa kipindi hicho kilichosogea. So ni kitu ambacho watu wanatakiwa muaccept, mkubali. Na ndio maana sisi tunawapenda kazi zetu akina Balozi, Doso, kina Sugu, kina nani, umeelewa? Lazima kuna time iwe story mpaka itimie historia. Yeah.
Okay, Chidi, una ngoma na S2kizzy, sio?
Na ngoma kadhaa, yeah.
Okay.
Tumefanya naye, yes, S2kizzy, yeah.
Okay. Sawa Chidi, hapa katikati umepotea. Tumepigiwa sana simu, wengine wanasema wewe Chidi amebadilisha simu, haonekani. Hapa katikati ulikuwa wapi?
Sasa kama nimepotea maana si maana nimerudi au? Simple tu hiyo. Nilipotea njia nimeiona nimerudi.
sasa mimi natamani utofautishe sound ya sasa hivi na ya ile ya kwenu. Na umemsifia S2kizzy, umemsifia Aba.
Umeme. Na wengine Remix kila alafu kuna Liza. Yeah, wote hao producer wazuri.
Kwenye ubunifu tofauti ukoje kwenye ubunifu?
Hajamaliza swali lake.
Kwa hao wote unaona, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kulalamikiwa kwamba tuna copy kazi ya muziki wa nje, hatupromote Bongo Flava na nini.
Yeah. Yeah.
Comment yako kwenye hili hasa kwa hao S2kizzy hao ambao wana promote huu muziki ambao unaonekana sio wa kwetu.
Yeah.
Unasemaje?
Hata ambao sio kwao pia wanakopi, kwa hiyo na mimi sio vitu wafuate wao. Lazima uko, yaani wanaoshare wanakopi, wanaopenda wakina sijui nani Travis Scott wanakopi. Program ndo hizo hizo, sasa hivi watu wana pesa, wasanii wana hela. Haijalishi Tanzania, Kenya, Uganda, wale wana mapeni wananunua hiyo program ya kwenye kompyuta, wale wanaweka wanafanya. Kuna hii hapa ni huko nilikokuwa nilikuwa nikipata wasaa kusikiza Bongo Flava ni hii style ya kama kwaya, kama sauti nyingi hizi, si ndio? Yeah, nimeipenda kwa sababu watu wameipenda, si ndio? Lakini kuijudge ni kwamba sasa imekuwa kitu kimoja ni hicho hicho, umeelewa? Yeah, lakini kama kinaenda pia ni sawa pia. Yaani hatuwezi kusimamisha vitu ambavyo watu wengi wanataka.
Hauna shida na watu kukopi muziki wa nje.
Sina shida na mtu yoyote, so hao tu. Yeah.
Unafikiri labda ubunifu umepungua?
Wao walikuwa wanafanya sana Bongo Flava.
Yeah.
Na ndio ile ukisema Dar es Salaam stand up ni ile muziki Bongo Flava yenyewe. Ukiona watu wanatoka kwenye ile Bongo Flava na kufanya muziki ambao labda ni afro ama piano ama muziki wa tofauti, unaona wanaipoteza Bongo Flava.
Mabosi wanataka hiyo amapiano. Sasa wewe hela huna, unatakaje hip hop?
Wewe unaweza kufanya mapiano.
Naweza kufanya chochote as long as I go get money na nikaishi na nikasaidia familia na watoto. Yeah, kwa sababu kwa kufanya kufuata mikingamo si nini zile, yeah, tushafanya sana, right? Wanaojua Chidi anaweza kuchana flows nini ta, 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 wanajua. Lakini unaweza kaimba la Mashallah Mzee Yusufu, which najua ile itaweza kunifanya nipate show, niitwe sehemu fulani ya harusi tofauti ambayo niga kompeti niga hawezi kuitwa hip hop hivyo, umeelewa? Lakini ikitokea siku kuna tamasha si festival uwanjani, wana hip hop wanakiwa 50, maana yake nitakuwepo. Na wana hip hop wanajua yeah, ni pia ni hip hop, ni real hip hop, ni yani G kweli, umeelewa? Kwa hiyo hamna saa zingine ulazima. Ni kama nimesikia pia watu wana complain kuhusu Fid Q kufanya
Piano, yes.
Comment yako ikoje?
mapiano. Comment yangu ikoje vipi? Comment yangu ni kwamba yeah, ni sawa tu, kwa sababu Fid Q wa kwanza muziki watu wakamwambia wewe utaimba hip hop duniani, right? Kipaji chake kilimtuma kufanya hip hop, na ile ni kuna msanii na mwanamuziki.
Sasa Fidi ni mwanamuziki, umeona? Kwa hiyo kesho ina maana akicheza, akichukua gita akaanza kupiga sana na flow, watu watashangaa pia. Fidi amefanyaje ile gita tu linapiga piga na flow. So umeelewa? Anaweza kufanya ngoma ya mtu yote. Hata mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Malemba Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu, thank you. Yaani nimeimba na watu wengi. Ni sisi ambao tumeshafikia kwamba sasa muziki ni kitu chetu. Usinijaji mimi nikiimba na msanii Mbadi Bakule sijui nani. Usinijaji. Mimi nafanya muziki sasa nabakisha history. Lakini yule msanii natafuta kujulikana mimi ni hip hop, msanii wa hip hop. Ndio naenda kwenye mashow yale nakalisha watu na chana na kwa watu wajua hey, yes atafanya. So lazima ukubaliane na namna. Kwanza mimi naona Fidi kwamba kaonesha, sikilizeni, naweza shift. Nikaenda kule hapo nikafanya ngoma bado si kwa hip hop. Ni kitu ambacho nimekifanya, kwa nimekubali, nimependa serious. Wanaongelea kwanza ni wendawazimu tu. Naam.
Uelewi.
So tayari washakuwa wendawazimu, siwezi kuelewa.
Okay, sawa.
Lakini Master J amediss Fidi kuchana kwenye beat ya mapiano.
Master J ni mkongwe kwenye muziki sana. Kwa hivyo kuna elements ambazo yeye atakuwa ameziona kwa ukongwe wake. Master J yuko sahihi atachokuwa amekisema, sijasikia. Lakini atakuwa yuko sahihi alichokisema. Lakini tukirudi kwenye reality ya maisha, ndio maana hata mchezaji anaweza kuwa Yanga hapo, then baada ya hapo akaenda akachezea Mamelodi Sundowns na then South Africa. Usimjaji atajua South yule. Umeelewa? Jaji kwamba anacheza mpira pale, right? Kocha akamuita. Kwa hivyo Fidi wala usimjaji kwamba afanye tu hip hop. Msanii wa hip hop kafeli, kakosa no, wewe unaona akili timamu, wewe unaongea. Sisi nao tuko tena kwenye nifanye hip hop, nifanye hip hop. Na shows zinahitajika na wanaokuja kwenye show hawataki hip hop.
Okay, ila Master aliongezea, alisema wanafanya mapiano ni mziki wa biashara, wanaingiza pesa, ila kwenda kimataifa wasahau.
Hapo msimwamini sana Master J. Kwanza Master J mtu mmoja anaishi kwenye maisha ambayo anatusaidia tu kujaji muziki wetu, lakini hayupo kabisa kwenye muziki.
Wewe mapiano wewe kwako wewe.
Msimsikilize. Mimi napenda kila muziki baba, mimi napenda taarab pia. Na kama nishaimba na Khadija Kopa. Sielewi watu wanaosema usiimbe hii, usiimbe hivi. Sielewi kama Michael Jackson anaweza kaimba na Akon. Sielewi kama Don Rich anaweza kuimba na mtu, yani sielewi. Yani watu wanaimba tofauti tofauti, umeelewa? Craig David aliimba na Sting. Na Craig David alifanya albamu yake ikawa nyuma kimauzo. Lakini Sting ni msanii mkubwa. Lakini kuna watu walimjua Sting kupitia Craig David. Rise and Fall, umeelewa sio? Si ndio? Kwa hiyo mtu aliongea hivyo sio mwanamuziki, haelewi. Watu wengi wanaongea hivyo wamekosea, ni hawajui muziki.
Sawa.
Huwezi, na mimi pia watu wananiuliza, unajudge vipi Fid Q kuimba mapiano? Mimi naona wow, the best. Nahitaji pia na Mwana FA aimbe mapiano. Nahitaji pia na Jmo. Na ukipata time mapiano yenyewe mpaka wakuchague, mapiano hampendi kila mtu. Na ndio muziki wa kwao na mpaka wakuchague. So fight na hiyo hip hop yako kwa time yako. So na soko lako na sehemu zako unazopata pesa. Mapiano wache waende. Nao wana watu wengi. Kwa hiyo ina maana ukifanya mapiano yote kuna watu wengi watakujua wewe kupitia wale mapiano. So asiyefanya mwendawazimu.
Sawa, Chidi Benz, una heshima yako kwenye Bongo Flava. Moja jambo ambalo lilitrend hivi karibuni na likahusisha watu wengi ni issue yako wewe na T-Touch. T-Touch aliandika mtandaoni, watu wakahisi una personal issue na T-Touch, watu wakafikiria tofauti. Nini kinaendelea kuhusu wewe na T-Touch?
Habari hiyo ya zamani sana. Hiyo ni habari ambayo kabla hata sijaenda kwenye kutafuta utimamu wangu. Nilishasahau na nafikiri kama kuna lolote baya nilisema kwa T-Touch nikae sawa. Of course mimi najua hakuna baya lolote nilimfanya, yeye anajua what's kitu, lakini pia hatuna muda huo. Yaani yeye ni producer kwenye muziki bado ni mchanga. Kwenye muziki mimi ni mkubwa.
Exactly.
Nimeanza kabla ya T-Touch, right?
Sure.
Ngoma yangu ya Wasafi na Rayvanny mimi niliulizwa, Benzi umerudi sasa hivi uko okay? Na Babu Tale na wako pale, watu ambao wanasikia muziki. Wewe unahisi tukupe producer gani? Nani ambaye ulikuwa unamsikiza? Na mimi nilikuwa nasikiliza muziki. Lakini nataka ile too much, ile too much. Nani yule ile too much? Oh, yeye ngoma daza, mimi producer alifanya too much. Si umeelewa? So very, niko real kabisa. Kama yule ile too much, huyo namtaka. Simjui. Serious?
Yeah.
Akaba T-Touch akapigiwa Babu Tale msaada wake, alimpa T-Touch pesa taslimu kama laki kadhaa, siwezi kusema. Lakini alifanya beat na ndio maana Wasafi inaanza kama na kodi yao, then baada ya hapo Liza amemix. Si umeelewa? Kwa sababu ifikiwa kwa ngoma ya kwanza Chidi anataka kutoa hapa, yupo hapa. Aanze na Liza. Okay. Ngoja aanze na mtu ambaye atamtaka yeye. Aka T-Touch ni mimi nilimchagua, nilisema mwenye hiyo amefanya too much. Kwa hivyo haiwezi katokea baadaye eti ukakuwa na tatizo na mimi na kumind kinoma, kwa sababu kwanza sikiliza ngoma nyingi kwako, zipo ngoma unazo studio hujai kutoa, mdogo kwenye game. Mimi nakupenda kwa sababu nilipenda kazi yako. Kwa hivyo saa zingine kunakuwa na akili za kipumbavu, tunapishana, lakini mimi naweza kusema leo yaishe na yeye mwenyewe achukulie kwamba no brother yuko sawa tu, na anasema nao yuko katika dunia ya kusema lolote baya. Namuomba very sorry, I take care.
Chidi hapa la mwisho, kuna kesi moja iliibuka hivi karibuni ya ilitokea Nigeria. Nigeria walitumaini sana kuhusiana na issue ya Diamond copy Melody na kwa ngoma zake kwa asilimia kubwa. Labda pengine mtazamo wako ukoje kukopi ngoma ya msanii wa nje na kuimodify ama
Sasa mimi sikuwa Nigeria, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Kuna sehemu nilikuwa hata habari zile nilikuwa nazipata kwa uchache sana.
Sawa, waambie kuhusiana na comeback yako.
Yeah.
Waambie kuhusiana na